Hebu kamanda wa Dodoma asimame. Simama kama hapo ulipo. Mwanza bado. Kamanda Mwanza. Katavi bado. Tabora bado. Mjini Magharibi bado. Kusini Unguja bado. Hebu wapelekeni mic waniambie shida ni nini. Pelekeni mic waniambie shida kubwa ni nini. Na usiponieleza vizuri hapa hapa natengua ukamanda wako.
Wa Dodoma kweli tulipewa kiasi cha fedha ambavyo kama ulivyoelekeza, lakini tatizo lililopo pale ni kwamba ukadiriaji wa mjenzi wa nyumba zile alikadiria chini ya kiwango ambacho alikueleza. Kwa hiyo kwa sababu ya kiwango kile ambacho alikieleza kilikuwa ni kipungufu, tukawa tumeomba afande utuangalie kwa jicho jingine ili tuweze kuongezewa ili waweze kukamilisha nyumba hizo. Lakini la pili, anatumia wa mafundi ambao wanalingana nasema na kiwango kile ambacho ni kidogo. Kwa hiyo afande, upungufu wa fedha ambao aliufanya yeye alifanya chini ya kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo akashindwa kumalizia majengo hayo kwa sababu alikadiria ambavyo sivyo. Kwa hiyo ndio tatizo lilifanya Dodoma likwame. Lakini cha pili, tulifuatilia kwa wananchi kuomba udau waweze kutusaidia. Kwa nyumba ambazo zipo 88 kwa Dodoma yetu tumepata kiwango kidogo sana, wananchi mwitikio ulikuwa ni kidogo, ingawa nilishikisha mheshimiwa mkuu wa mkoa na wengine, lakini bado hatujapata kiwango cha kutosha. Kwa sasa tuna milioni 21, lakini mpaka jana nimekwenda kuomba benki kuu, I mean benki ya NBC. Meneja wa NBC makao makuu amenikubali, mkurugenzi amesema naye atakuwa anaweza kutusaidia kati ya nyumba moja, mbili au tano kwa ajili ya nyongeza juu ya nyumba hizo. Naomba kuwasilisha pale.
Kwa hiyo mnamalizaje hilo tatizo sasa?
Afande, kwa maelekezo na jinsi ulivyokuja kuelekeza na jinsi ulivyokaa na mjenzi, amesema tarehe 30 mwezi wa 9 atakabidhi awamu ya kwanza nyumba 50 na nyumba 38 atakabidhi mwezi wa 11, I mean mwezi wa 10 tarehe 30. Kwa hiyo hayo ndio tulibanana na mjenzi ambaye SSP Costa. Naomba kuwasilisha.
Afande IGP, nyumba za Mwanza ziko zinakamilishwa, tumefika kwenye tiles, lakini tatizo lililotokea nilikwenda pale mwezi wa tatu. La kwanza ilikuwa ni masharti ya manispaa katika ujenzi, walituelekeza tujenge nyumba nzuri, na kimsingi tukakubaliana nyumba zilizojengwa pale
Kwani wenzako wamejenga nyumba mbaya?
ni nzuri afande.
Sasa unasema nyumba nzuri maana yake mimi hiyo sio sababu.
Kwa hiyo tulipata kwanza hati kama tulivyoelekezwa kwamba lazima tuwe na hati za ujenzi, tukazipata, lakini ikaongezwa mahakama wakatuongeza kiwanja pamoja na kiwanja cha Waislamu, tukapata eneo la kutosha. Baada ya pale tumeanza ujenzi na umeenda vizuri mpaka sasa hivi tunamalizia kwenye,
Unakabidhi lini hizo nyumba?
leo ni tarehe 22, leo tarehe 24.
Leo sio 22 bwana. Umeshachanganyikiwa.
Naomba nikukabidhi nyumba hizo zikiwa zimekamilika tarehe 30 afande,
Mwezi gani?
mwezi huu.
Haya.
Asante afande.
Katavi, kamishna wa utawala umeisikia hiyo wa logistics. Note hiyo tarehe uende kule Mwanza wakisha nyumba unakabidhiwa. Katavi.
Afande wa mkoa wa Katavi, mpaka sasa hivi nyumba za familia 12 tayari afande tumekushazimaliza. Wakati nafika pale afande, kulikuwa na ukadiriaji wa vifaa usiozingatia mahitaji. Kwa hiyo walinunua vifaa vingi ambavyo vilikuwa havihitajiki. Matokeo yake sasa ikatulazimu tuanze kutafuta fedha sehemu nyingine kwa wadau. Kwa hiyo zile nyumba za familia 12 tayari zimekamilika na askari wamekwisha pangiwa na wamekwisha ingia. Na nyumba za familia 4 ambazo ziko wilaya ya Mlele, hizo afande tayari kwa leo askari nilituma kule, kamishina mwenzangu amekwenda kule kuangalia ili aweze kuingia kuangalia askari kama wanaingia, kwa sababu tatizo ni umeme. Wilaya ile ya Mlele afande kulikuwa hawajafikisha umeme. Kwa hiyo ikawa ni tatizo kidogo askari kuingia bila umeme. Lakini kwa wilaya ya Tanganyika pia kilichobakia ni swala la umeme ambalo pia hilo lileta shida kidogo kwa mkurugenzi pamoja na watu wa TANESCO, mpaka alipokuja mheshimiwa waziri akatoa tamko kwamba huo umeme ufike pale Warea.
Tatizo lilikuwa ni hilo la umeme wa REA, lakini kwa sasa hivi nyumba za familia 12 afande zimekamilika na askari wamekwisha ingia, isipokuwa tu wilaya ya Tanganyika ambayo tunafikiri kama watawekewa umeme hivi karibuni pia na wenyewe wataingia afande. Naomba kuwasilisha.
Asante, good. Kwenda vizuri. Haya, Tabora. Tabora.
Afande Inspekta Jenerali wa Polisi, kuhusu nyumba za Tabora zimeisha. Tulikuwa tuna tatizo la kulipia maji, kuunganishiwa na umeme. Tumeshalipa maji na umeme. Wakishatuunganishia umeme, askari wanaingia hata kesho. Kwa hiyo nyumba zile zimeisha. Naomba kuwasilisha.
Wacha hiyo.
Umeme kawaida yake siku hizi unalipia mpaka luku. Kwa hiyo tumeshalipia uunganishaji na luku. Kwa hiyo wakishaunganisha luku, kila askari atakuwa na umeme. Wataingia hata kesho, kesho kutwa wakimaliza na
Lini wataingia ndio swali langu.
Wataingia tarehe 30 watakuwa wameshaingia.
Na mtawala nani, mtu wa logistics.
Naomba kuwasilisha.